Ukiota ndoto hizi ni hatari sana. Watu wengi hapa duniani tunaota ndoto hizi lakini tunapuuza. Ndoto hizi ni ndoto mbaya ambazo zitakuelekeza sehemu nchafu mbaya, lakini pia muda mwingine mauti, umaskini, kukataliwa, kukosa mwelekeo, magonjwa, kushuka zaidi kiuchumi. Watu wengi hapa duniani tunapoota tunapuuza, lakini Mungu huongea na sisi katika ndoto. Leo nataka nikwambie kwamba siri kubwa na namba moja ambayo Mungu huwa anaongea na sisi ni ndoto. Sawa, utaona manabii, sawa, utafanya kila kitu, lakini ndoto sehemu ambako Mungu anaongea na sisi, lakini pia kwenye neno lake la Mungu, pia unabii, pia maono, lakini ndoto asilimia kubwa kwenye maandiko matakatifu, wengi Mungu alikuwa anaongea nao kupitia ndoto. Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba ukiota ndoto hizi nane, jua maadui wanakuendea kwa waganga, wanataka kuharibu maisha yako, na kuna vitu vinataka viharibiwe. Unachotakiwa ni kuwakomesha hivi kwa jina la Yesu Kristo. Nitakufundisha mbinu ambazo Mungu atakuwa upande wako kirahisi sana, wala usiogope jambo lolote hapa duniani. Kusoma kwanza kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 2 mpaka wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Nataka nikwambie wewe ulikuwa unateseka, unaumia, unaogopa, lakini leo unapokuwa umeota ndoto hizi, ni kweli zinatisha, lakini usiogope na chukua hatua kwa imani bila hofu yoyote. Ndoto ya kwanza ambayo ni hatari sana, unapoota upo makaburini kila wakati. Ndoto hii ikiwa inajirudia sana, jua Mungu anakuambia kwamba uwe tayari kujiengua kwenye mikono ya adui inayotaka kuleta maovu na mauti kwenye maisha yako. Ndoto ya makaburi ni ndoto za roho chafu zinazoambatana na maisha yako ili kukuletea umaskini, kukufunga kiuchumi, kuleta magonjwa, kuleta vifo, kuleta maumivu makubwa sana kwenye maisha yako na familia yako. Leo lazima uikatae ndoto hiyo kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya pili, kila wakati mara unaota unakula nyama za watu, mara vyakula tofauti tofauti vyenye wadudu au vichafu. Ukiwa unaota ndoto hiyo usikubali. Ndoto hiyo ni kwamba shetani anakuwa anapanga uchafu kuambukiza ugonjwa kwenye maisha yako. Kumbuka hapa anataka alete magonjwa, alete udhaifu, alete umaskini, haribu hatima yako, haribu nyota yako, haribu kila kitu chako ili maisha yako yasiweze kufanikiwa. Unapoota ndoto hii usipuuze, chukua hatua ya kiimani haraka, lakini usiogope jambo lolote. Ndoto ya tatu, kila mara unaota unafukuzwa na majitu, vitu vya kutisha, watu wa kutisha, wanyama wa kutisha, au muda mwingine vingine kabisa vinakudhuru, ni nyoka, ni vitu mbalimbali vinakung'ata, vinakuuma. Ina maana ni mikono ya adui, mikono ya wachawi, mikono ya washirikina, mikono ya waganga, mikono ya watu wa giza, falme za giza zinakuwa zinalenga kuangusha hatima ya maisha yako. Unachotakiwa ni kuwa jasiri, kutokuogopa, kutoweza kurudi nyuma na kuhakikisha unapambana kiroho, kwa sababu maandiko yanasema vita yetu si juu ya mwili na nyama hadi bali kwenye ulimwengu wa roho, hadi kuangusha ngome. Kwa ndoto hiyo usije ukapuuza, kwa sababu ni mambo ya giza yanayolenga kuangusha maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unapoota kila wakati unapata ajali au unakufa au watu wanakufa kwenye ajali. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba Mungu anaongea na wewe ila kuonya juu yako wewe au juu ya maisha ya watu wengine. Unachotakiwa ni kuanza kuamini Mungu na kujikinga dhidi ya kitu chochote kibaya. Unachotakiwa ni kuanza kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo kila mahali, kabla ya kulala, kabla ya kuamka, ukiwa unapita njiani, lakini kuwafunika watu mbalimbali damu ya Yesu Kristo ili aweze kuwaokoa na kuwabariki. Kumbuka, damu ya Yesu Kristo ni damu ya thamani inayoweza kukutenga na kila uovu, na damu yake baada ya kumwagika tu tuliondolewa dhambi. Leo tumia damu ya Yesu Kristo kuepuka damu za giza, damu za mauaji. Kumbuka, unapokuwa unaota ndoto hii, jua kuna damu za ukoo zinazolenga kuharibu maisha yako. Damu za mashetani zinalenga kumwaga damu yako. Damu za watu wa giza zinalenga kuharibu hatima. Unachotakiwa ni kukansel kila mipango ya adui inayolenga kuharibu maisha yako kwa jina la Yesu.
Ndoto ya tano, unapoota unazamishwa baharini na mtu au kitu kisichojulikana, na ghafla unashangaa, unastuka ukiwa na hofu na mashaka na roho ikidundadunda. Maisha ya watu wengi wanapelekwa na jini mahaba. Maisha ya watu wengi wanapelekwa na majini kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka, majini ndo kuna sehemu ya milango ya adui na kuzimu. Unachotakiwa ni kujua kwamba unapokuwa unaota ndoto hiyo usije ukapuuza. Anza kukasiri kila roho za maji, roho za giza za majini zinazolenga kuharibu uchumi wako, kuharibu ndoa yako, kuharibu mafanikio yako, kuharibu ushindi wako, kukufunga na kuletea magonjwa, muda mwingine kukutoa kafara. Lazima uwe tayari kuharibu hizo nguvu. Unachotakiwa ni kutoogopa, lakini uwe tayari kupambana kiaskari kiroho na Mungu atakusaidia. Lakini ndoto ya sita, unaota kila wakati unaongea na maiti, watu tofauti tofauti, maiti waliokufa, wao ni wazazi wako, wao ni ndugu, jamaa, marafiki na watu wako wengine hata huwajui. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa yanaanza kuharibika pale wanapoanza kuongea na maiti. Maisha ya watu wengi hapa duniani yanaanza kufilisika pale wanapoanza kuongea na maiti. Maisha ya watu wengi hapa duniani yanaanza kuharibika, ndoa kuharibika, maisha kuharibika, uzao kuharibika, focus kuharibika pale wanapoanza kuongea na vitu vilivyokufa. Maandiko yanasemaje? Kuna uhusiano gani kati ya maiti na mtu aliye hai? Kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Kuna uhusiano gani kati ya shetani na Mungu? Hapo Mungu anakuwa anakuambia kwamba lazima uanze kukanseli, kuharibu kila mipango ya adui inayokutengenezea connection ya kuongea na maiti na wakati wewe ni mtu hai. Unachotakiwa ni kukanseli kila milango ya adui inayokuwa inalenga kusogeza umauti kwenye maisha yako. Ina maana unapokuwa unaongea na maiti, ina maana kuna vitu kwenye maisha yako vitaanza kufa, vitaanza kuzaa mapooza, vitaanza kushindwa. Na wewe mwenyewe usipoangalia vibaya, wanakuwa wanalenga na wewe wa kuangusha. Unachotakiwa ni kuharibu kila mikono ya adui inayokuwa inalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini ndoto ya nane na ya mwisho, unapoota kuna mtu anakuangalia. Unapoota mtu labda ni kwenye ndoto unamwota mtu anaangalia upande wa jua linapozama, ameshika karatasi, ameandika wino mwekundu, maneno yote ya makufuru au maneno yote ya Kiarabu au maneno yote ya kukulaani. Unachotakiwa ni kujua kwamba ni mipango ya adui ya kuimbiliza, ya kunena, kunuia, kutamka. Kumbuka maneno haya ya kinywa chetu yanaweza kuharibu, yanaweza kujenga. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo watu wengine wa giza wanayatumia maneno ya ulimi kukulaani, kukuua. Lakini wewe mtu wa Mungu, tumia maneno kujibariki na kuwabariki wengine. Kumbuka, watu wa giza wanalaani, watu wa nuru wanabariki. Leo ukijifunza kubariki maadui, ukijifunza kuwabariki maadui, utawashinda, kwa sababu wao wanakulaani, wewe wabariki. Nguvu yako ipo kwenye kubariki, lakini nguvu ya watu wa giza ipo kwenye kulaani. Kujifunza siri hii na kupa uhakika, kamwe hautosumbuka na hautoweza kushindwa na adui. Watu wengi wa Mungu tunashindwa kwa sababu tunatumia nguvu ya Mungu kulaani, na wakati Mungu hayupo kwa ajili ya kulaani, Mungu yupo kwa ajili ya kubariki. Baraka ya Mungu ikienda kwa mtu ambaye anakutendea mabaya inageuka laana, inamwangamiza, kwa sababu Mungu ataangalia. Wewe umemnenea mazuri, lakini yeye ananena mabaya. Kwa hiyo mabaya yake yatamrudia na wewe baraka zako zitakurudia. Kumbuka, kile unachokinena ndo kinachokurudia, kile unachokitamka ndo kinachokurudia, kile unachokizungumza ndo unachokirudia. Wale waupendao ulimi wataokoa watu wengi. Leo nataka nikwambie, kwa ulimi huu huu, kwa jina la Yesu Kristo, utauokoa na ndoto zote chafu, na Mungu dakika hii anakutendea mambo makubwa kuliko kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.